Akizungumza katika kikao na wanahabari baada ya kutoa taarifa ya kiusalama katika ofisi ya kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi, Kipchumba ameahidi kuhakikisha kesi inayohusisha vijana hao imechukua mkondo ufaao hadi haki kupatikana.
So the details of who, why, and why were they being arrested and so forth, in the absence of a written explanation from the DCI that requires me to perhaps submit it to Parliament or elsewhere, I do not involve myself in operational issues.
Akionekana kujibu kilio cha jamaa na wazazi wa vijana hao, Kipchumba amesema kuwa sasa kesi hiyo ipo nje ya uwezo wake kwani idara ya DCI inaendelea na uchunguzi.
To be very honest, I cannot involve myself in looking at evidence and looking at who is culpable or not. It will be akin to me interfering with the work of the DCI and the National Police Service.
Kipchumba akiongeza kuwa ana imani idara ya upelelezi na makosa ya jinai DCI, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP na mahakama zitazingatia sheria kikamilifu.
I believe that the DCI will do the right thing, and I believe also the courts will do the right thing, the DPP will do the right thing. There are many structures of checks and balance. Somebody is not just going to be charged, because the investigations are also reviewed by the DPP, and then the courts will find out whether there was an offense committed or not.
Watengezaji hao wanne wa filamu walipata dhamana ya kuzuia kukamatwa kwao hapo jana katika kesi inayohusiana na madai ya kuchapisha habari za uongo na uonevu mtandaoni, huku wakiwa katika hatari ya kutumikia kifungo cha miaka 10 jela au faini ya milioni 20 iwapo watapatikana na hatia. Mike Chalo, TV47.